Mchezo mgumu as long as ni CAF Champions League, hakujawahi kuwa na mechi nyepesi, lakini kwa sababu tuna faida ya kucheza kwenye uwanja wetu wenye mashabiki zaidi ya 60,000, tuna imani tunaenda kutafuta matokeo ya kutupeleka hatua ya makundi, na inshallah panapo majaliwa kesho majira ya saa 12 saa 1 Young Africans itakuwa tayari imeshatia nanga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunajua si wapinzani wepesi, wamefunga goli moja nyumbani kwao. This time tuko nyumbani kwetu na sisi tunaenda kuonyesha nguvu ya kutumia uwanja wa nyumbani kutafuta matokeo, na kama unavyofahamu nature ya mpira wa Afrika, kila mtu anapambana nyumbani. Wao wamepambana nyumbani wamepata goli moja. Sisi tunaenda kupambana nyumbani tupate angalau mawili mpaka matatu mpaka manne.
Jana wakati wanaingia wachezaji wa Silver Strikers walionekana kuwa na vibe kubwa sana kiasi kwamba wana confidence ya kuja kupata matokeo na kufuzu hatua ya makundi. Nyie hii haiwapi pressure yoyote?
Hapana, sidhani kama inatupa pressure kwa sababu ni style yao walioamua kuingia nayo. Jinsi walivyoingia nadhani ndio mtawatafuta muda wa kuondoka muwaone, je, watafanya hizo challenge? Wataongea tena maneno kama waliokuwa wanaongea jana airport. Sisi sio waumini sana kufuatilia mambo ya nje ya uwanja. Tunasubiri dakika 90 tuone nani ni bora na nani ameenda hatua ya makundi na nani amebaki hatua hizi za awali. Mfamaji siku zote haishi kutapatapa kama unavyofahamu. Kwa hiyo wao kuongea ili swala la sisi kuingia bure uwanjani wataongea tu, hata kama tungeweka viingilio ungesikia Yanga wajazi uwanja, tungeweka viingilio ungesikia viingilio labda kausha damu vikubwa, tungeweka vidogo ungesikia kuiona Yanga buku 3, kuiona Yanga buku 2. Kwa hiyo kama uko Tanzania na kama kuna upinzani wa Simba na Yanga, lolote lile ambalo sisi Yanga tungelifanya, bado majirani wangeongea, wachambuzi wangeongea, waandishi wa habari nguli wengine wangeongea. Kwa hiyo shida sio nani anaongea, shida ni timu yetu imeona mashabiki umuhimu wetu kuingia free. Sasa wao wameamua kuja na hii kampeni ya sisi kuingia bure na kwenda kuanikiza ushindi, wachezaji watupe matokeo mazuri ya kwenda hatua ya makundi. Kunaenda kuongeza ile morali ya kupambana, ile fighting spirit ya watu Benjamini kuwa full house na watu kuwa wachache ni vitu viwili tofauti. Kwa muda uliobaki sasa hizi Yanga inahitaji spirit ya hali ya juu ili kuvuka hatua hii na kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo uongozi umeona kuingia bure ni aina nyingine ya kutafuta fighting spirit kwa wachezaji. Tunabariki na tumefurahi kweli kweli. Hakuna shabiki yoyote ambaye anapenda kulipa kiingilio. Yaani hii save. Hakuna shabiki yoyote yule anayependa kuingia bure. Ila kwa sababu sasa kwenye vyombo vya habari wanataka kujionyesha kwamba wao hawapendi vya bure. Lakini sisi kupunguziwa viingilio au kuwekewa viingilio bure ni ahueni kwa mashabiki. Sasa tunaweza tukaifuata timu Malawi kwa nauli zaidi ya 300,000 kwenda na kurudi, tushindwe kulipa VIP 30,000, 20,000, tushindwe kulipa mzunguko 5,000. Chizi peke yake anaweza kukwambia sisi Yanga hatuna hela, labda tunapenda vya bure. Klabu imeona umuhimu wa kuwa na mashabiki wengi uwanjani. Klabu imeamua kututoa mzigo ambao ulikuwa huko nyuma yetu kuanza kufikiria kupata hela ya gate collection, viingilio nini. Wameamua kutokea freely tuwe wengi tukanikize timu iende katika hatua ya makundi. Chizi peke yake tu ndio atakwambia kwamba sio Yanga wanapenda vya bure, sio Yanga hawana hela. Hela tunazo, lakini tunahitaji mashabiki wengi uwanjani, morali ya hali ya juu ili kuiona timu inaenda katika hatua ya makundi.
Yes. Kocha aliyeongoza kikosi ambacho kilipoteza mchezo Malawi tayari hayupo tena Young Africans, ambaye alikuwa ni Romain Folz. Sasa hivi kuna kocha mpya ambaye anaenda tena kukaa benchi kwa ajili ya kuliongoza ili gurudumu kuweza kuisababisha Young Africans kufuzu hatua ya makundi. Wewe vipi imani yako kuhusu Patrick Mabedi ambaye ndo atakaa pale kuliongoza gurudumu hili?
Kwanza ni kocha mzaliwa wa Malawi ambaye anazifahamu timu za Malawi ukilinganisha na Silver Striker wanatoka Malawi, lakini kuondoka tu kwa Romain Folz tayari morali kubwa kwenye kikosi inarejea. Kila mchezaji anahitaji kumuonyesha kocha Moses kwamba ana uwezo wa kucheza kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hii ndio ile moment unaona Nkane anacheza vizuri, Faridi anacheza vizuri, Andambwile anacheza vizuri, Musa Balakonte anacheza vizuri, Frank Assinki anacheza vizuri, Andy Boyeli anafunga, Clement Mzize anafunga, Azuel kwa Dube anafunga. Kwa sababu kila mtu anahitaji kumuonyesha mwalimu kwamba yeye ni regular start na anapaswa kuwa kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hali ya upambanaji kuanzia tu kuondoka kwa Romain Folz imekuwa kubwa kwenye kikosi, kwa sababu kila mchezaji anapambana tena kuitafuta namba, kwa sababu kocha ambaye alikuwepo labda alikuwa ampi namba au alikuwa anampa namba, kwa hiyo anataka kuilinda namba yake uwanjani. Kwa hiyo spirit inaanzia hapo kwa wachezaji, kila mtu anataka kumshawishi mwalimu. Mzuko unakuwa mpya. Baadhi ya mashabiki walikata tamaa pia kwa Romain Folz. Kwa hiyo sasa hizi kuondoka tu kwa Romain Folz, timu inarudi kwenye momentum ya ushindi na kwenda kutafuta matokeo ya kwenda katika hatua ya makundi.
Ni performance ipi au kitu gani ambacho ulikiona kwenye mechi iliyopita unatamani kimaintain, lakini pia ambacho hakikukuvutia wala utamani kukiona tena kwenye mchezo huu unaochezwa kesho?
Fighting spirit ya wachezaji ilikuwa ndogo sana Malawi. I don't know kama ni uchovu wa ndege kwa sababu Pacome alitoka timu ya taifa, Ekua as well, Prince Dube hivyo hivyo, Duke Abuya alitoka kwenye national team ya Kenya wakicheza na Ivory Coast. Kwa hiyo pengine spirit haikuwa kubwa kwa sababu wachezaji walikuwa wana uchovu. Kwa hiyo mchezo huu nategemea kuiona spirit ya hali ya juu kwa sababu wamepumzika, wamekuwa na timu tokea tumepoteza pale Malawi mpaka sasa hizi mpaka kwenye mchezo wa kesho. Ninachotamani kuendelea kukiona ni ubora wa miguu ya Pacome Zouzoua. Malawi alikuwa yuko vizuri, timu ilikuwa yuko down, tukapoteza mchezo. Kwa hiyo sitamani kumuona Pacome akiteremka kwenye kiwango ambacho alikuwa anakionyesha kwenye mechi za hivi karibuni. Hivyo kesho tukutane inshallah, tunaenda kupata matokeo ya alama 3 na kwenda katika hatua ya makundi.
Shukrani sana.
Shukrani sana.